Mheshimiwa Kairuki ametoa agizo hilo wilayani Kilombero wakati akifunga mafunzo na mbinu za uendeshaji mashauri kwa maafisa 41 wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ambapo amesema hatua hiyo itaongeza ufanisi wa kuchunguza ukweli na taarifa na madeni ya watumishi wa umma.
Kama serikali na taasisi zake tunachukua hatua zaidi dhidi ya baadhi ya watumishi wa umma ambao wanadaiwa kujilimbikizia mali isivyo halali. Ni lazima kama secretariat na vyombo vyetu mbalimbali vya uwajibikaji tukaongeza ufanisi wa kuchunguza ukweli wa taarifa za mali na madeni ya viongozi wa umma. Lakini pia kwa kufanya hivyo, kwa kuwa kila mwaka viongozi wanatoa matamko mbalimbali, tutakapokuwa na electronic database tutaweza kuwa na mtiririko wa mali zote kwa ujumla wake, badala ya kuwa na fomu katika vipande vipande, na wakati wa uhakiki inaweza ikawapatia changamoto.
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Waziri Kipacha ameeleza mafunzo yaliyotolewa kwa maafisa hao, huku mkuu wa wilaya ya Kilombero Bwana Jamesi Ihunyo akiiomba serikali kuboresha chuo hicho.
Mafunzo yaliyotolewa kwa washiriki yalihusu uhakiki wa mali na madeni ambao Sekretarieti ya Maadili inafanya kwa mali ambazo viongozi wa umma wanatoa katika matamko yao ya rasilimali na madeni, masuala ya utakatishaji wa fedha haramu, uchambuzi na ukaguzi wa taarifa za fedha, mbinu za uendeshaji wa mashauri katika baraza la maadili.
Wote tunashuhudia mataifa mengi ikiwa ni pamoja na Tanzania imekumbwa na tatizo la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo ili tuweze kupambana na swala hili, Mheshimiwa Waziri, naomba tuimarishe chuo hiki.
Kutoka Kilombero mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.